Kwingineko, kukosa ushauri nasaha na kukosa subira ndio mojawapo wa sababu za ndoa nyingi kuvunjika, huku wito ukitolewa hasa kwa wanandoa wachanga kutafuta ushauri nasaha kwa watu waliokomaa na pia wachungaji wanapokumbwa na changamoto za kila wakati. Mwanahabari wetu Daniel Mulongo anatuarifu.
Haya ni kwa mujibu wa askofu wa kanisa la Word of Faith Reconciliation Benson Wafula baada ya kuunganisha ndoa baina ya mwalimu Martin Nyongesa na Abigail Naswa katika kanisa hilo eneo la Matisi wadi ya Bokoli, akiwarai wanandoa kuwa na subira na kuwasikiza wale waliokomaa kwenye ndoa.
The reason why many marriages don't hold is because most of our youth today don't have time to listen to people who have already walked this journey. They think they have their own ideas. They feel they are a digital generation. But I want to say that it is said in life that experience is the best teacher. So if they would have time to listen to those who have gone ahead of them, like their parents and elders in the society, I'm sure many marriages will be strong.
Suala hilo lilitiliwa mkazo na wazazi wa wanandoa hao wakiongozwa na chifu wa kata ya Misikhu Paul Kisuya, japo wakataka vijana ambao hawajaoa kufuata mkondo huo.
Hii iwe funzo kwa vijana wengine pia, wakiiga mfano kama huu, tutakuwa na jamii ambayo ni bora, tutakuwa na jamii ambayo inawaza yale ambayo yanastahili yatendeke.
Na tumefurahi sana kwa njia ambayo ameamua kuienda, kwa sababu amekuwa mtoto mtulivu, akamaliza masomo yake ya chuo na pia akapata huyu kijana akiwa chuo kule Moi University, wakamaliza na wakaamua kupita katika njia nzuri. Hata ndio sababu mimi kama mzazi leo nimepatia watoto Biblia kama zawadi.
Wanandoa hao Martin na Abigail walisifia ufanisi wa hatua waliochukua na kuwarai vijana kuenenda katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Tumengoja sana hii siku, hatimaye ilifika na imefanikishwa vizuri sana. Nataka kuwashukuru wazazi wangu sababu wamenilea hadi saizi nikavumilia, ndo nimempata mke wangu mrembo mtarajiwa ambaye ameniahidi atanipenda, atanitetea. Pia mimi nitampenda, nitamtetea. Nataka pia kushukuru wazazi wangu wakwe, sababu ni binti ambaye mnaona ni mrembo na anajituma. Sababu tena si rahisi binti asema atanitetea. Wanaume ndio natakana tutetee, lakini
I'm Abigail. My advice to my fellow women out there, mostly the ladies who are not married yet, this way is a beautiful way. I will encourage you to take this way because it's really wonderful and exciting. You will really be happy on such an occasion. I'm really happy myself. I will not advise you to go the other way, just go the way of the light and you will really be happy.
Hata hivyo, baadhi ya wachungaji waliwapa ushauri huku wakitoa wito kwa wazazi kukoma kuingilia ndoa za wanao kwa kutaka kuziharibu.
Okay, katika hiyo hali ya wazazi kuingilia ndani ili wakapate kuwaambia vijana wao wakapate kuishi namna walivyoishi, anataka niseme kwamba sio vyema, kwa maana wazazi wetu waliishi katika misingi pengine ya Wabukusu, pengine ya Waluhya, pengine ya watoto wao, lakini saa hizi maisha ya ndoa ni kati ya mwanamume ambaye ni machua, yani amekomaa, na pia mke ambaye amemachua.
Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Daniel Mulongo.